Jamani tuwe wa kweli, jamani tuwe wa kweli. Hivi uliwaiona mchungaji anaenda kufanya muujiza hospitalini? Akaenda kuwaponya wagonjwa hospitalini? Uliwaiona? Yaani pasta ameenda kuwainua wagonjwa hospitalini, akamwekea mkono mgonjwa akaanza kutembea. Uliwaiona? Nauliza, uliwaiona? Wagonjwa kwenye mikutano ya Injili wale ni waigizaji.
Taarifa mpya iliyosambaa sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii inadai kwamba yule mzee maarufu mitandaoni alikuwa na slogani anachoka baba yenu Clemence Mwandambo ametekwa. Je, ni kweli ametekwa? Ametekwa wapi na kwa nini? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili niweze kukupa undani wa taarifa hii. Lakini kabla tujaenda huko, ni kusiwe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unatutizama, uhakikishe umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Zanzibar wanachaguliwa wabunge, wanakuja Tanganyika, na Tanganyika huku nako wanachaguliwa wabunge, wanabaki Tanganyika, hawaruhusi kwenda Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari wanatoka Zanzibar wanakuja Tanganyika kuhudhuria vikao vya bunge. Watanganyika wanabaki Tanganyika kuhudhuria vikao vya bunge. Alafu wote wawili wamekusanyika kuitafuna Tanganyika. Kazanzibari kamebaki kule na bunge lake, kamebaki kule na rais wake, kamebaki kule na kila kitu chake, lakini wote wanakusanyika Tanganyika. Sasa huku Tanganyika wamekusanyika kuitafuna Tanganyika. Kula mbakishie baba, kula mbakishie baba, kula mbakishie baba. Ni kuila tu Tanganyika, kodi za Tanganyika, kila kitu cha Tanganyika. Hey jamani Tanganyika, jamani Tanganyika. Hey, angatere. Nimechoka baba yenu Clemence Mwandambo. Sasa aka Katanganyika aka sijui mwisho wake ni nini. Nimemaliza baba yenu.
Clemence Mwandambo ambaye anadaiwa ametekwa ni mzee maarufu mitandaoni mwenye semi za kuchekesha ambazo anazipostigi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na tumepita kuangalia katika kurasa zake, tumeona mara ya mwisho mwisho aliposti kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba machafuko ya Oktoba 29 yalitia taifa doa. Lakini pia aliposti video nyingine kuwajibu mashehe juu ya kusema watawakata vichwa watakaoandamana.
Tutawakata vichwa. Dini ya haki. Dini ya haki. Tutawakata vichwa siku ya maandamano. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Tutawakata vichwa, kata vichwa. Dini ya haki, dini ya haki. Hii dini ya haki. Tutawakata vichwa. Tutawakata vichwa. Tutoke wote wa imani hii, tukawakate kate vichwa siku ya andamano. Hii ndio dini ya haki, dini ya haki. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo na hizi dini za haki hizi. Nachoka, nimemaliza.
Na vile vile aliongea pia kuhusiana na mambo ya maridhiano.
Nyinyi watu wa Tanzania, munatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa. Mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Mioyo yenu imejaa machungu. Tena bado mnasababishiana machungu, bado mnaendelea kuumizana, lakini vinywa vyenu vinanena maridhiano. Vinywa vyenu vimekuwa ni vinywa vya kinafiki, vinatamka neno maridhiano. Kwa siri mnatafunana, kwa siri mnakulana, kwa siri mnaumizana, lakini vinywa vinasema hey, maridhiano, tunatafuta maridhiano, tunatafuta maridhiano. Muwage wa kweli, maana kweli itakuweka huru.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mi nachoka, maana nyinyi wote ni watoto wangu. Kwa herini, nimemaliza.
Ambapo sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali wamemposti wakisema amechukuliwa na watu ambao hawakujulikana wenye silaha ambao walimpandisha kwenye gari na kuondoka naye. Twaha Mwaipaja ambaye ni kiongozi wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia amedai ni ndugu kabisa wa Clemence Mwandambo, amemposti na kuandika: Baba yetu Mwandambo ametekwa. Clemence Mwandambo ni ndugu yangu, ametekwa nyumbani kwake leo karibu na hospitali ya rufaa ya Mbeya na watu waliojitambulisha kwamba ni vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa na silaha za moto. Walimchukua kwa nguvu na kumtupia kwenye gari na kutokomea naye kusikojulikana. Naomba mtusaidie kupaza sauti. Hayo aliandika Twaha Mwaipaja. Tumejaribu kutafuta mawasiliano na vyombo vya ulinzi na usalama Mbeya tujue kama wana taarifa kuhusu tukio hili, lakini hatukufanikiwa. Hivyo tunaendelea kufuatilia huku tukisubiri taarifa ya jeshi la polisi, na itakapotoka tu tutakuletea hapa, sababu mara kadhaa huko nyuma tumeona watu wanapotea, wanaripotiwa kutekwa, na baadaye jeshi la polisi linajitokeza na kusema limewakamata kwa tuhuma kadhaa na linawahoji. Hivyo tusubiri taarifa ya jeshi la polisi. Lakini ukiachana na mzee Clemence Mwandambo, hivi majuzi pia wanaharakati waliripoti kuchukuliwa kwa Dr. Malisa, yule mzee ambaye alikuwa anapinga uongozi wa mheshimiwa kiongozi mkuu wa nchi. Hayo ndo yaliyojiri. Hii ni Mseto Media, hakikisha umesubscribe ili kutozikosa taarifa zetu.
Hii nchi sasa hivi kuna hatari ikakumbwa na udini. Yaani hii nchi kuna hatari ikakumbwa na udini. Na udini ni kitu cha hatari sana. Yaani dini ni kitu cha hatari sana. Nasema wanasiasa, angalieni sana matamko ya kidini. Ninaona mashehe, matamko ya shehe kuhusu mauaji sio ya Kibiti, sio mauaji ya wapi, sio ya Waislamu. Nchi inapokumbwa na matamko ya kidini badala ya matamko ya kitaifa. Wakatoliki wamezungumza matamko ya kitaifa, lakini kuna mashehe wanatamka kidini. Serikali iangalie sana. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.